Habari yako binafsi mpenzi mtazamaji wa Wachokonozi. Bwana, tuko hewani, tuko live. Wachokonozi. Turudi kwa mwanaume.
Yes.
Sababu tunaamua tumuongelee.
Yeah.
Nadhani kipengele hicho tumeongelea mwanaume, nadhani hasa kwenye saikolojia ya mahusiano, nadhani uhusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume kwenye mambo ya tusemeje, kwenye mambo ya kijasusi, ikiwemo na siasa kwa ndani, kwa sababu tuna viongozi ni wanaume kwenye nchi tofauti.
Siasa na ujasusi wa kisiasa au saikolojia ya kisiasa imedesign wanaume wawe zana ya kushindania illusion, alafu zana ya kudhibiti uwezekano.
Kuna siku moja tuliongelea tukasema laiti kama dunia hii ingeongozwa na wanawake, vita zisingekuwepo, vita visingekuwepo.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna uhalisia kiasi gani?
Uhalisia upo kwa sababu wanawake wanajua kuzodoana wao kwa wao. Na ukiona mwanamke anataka naye unajua pia tabia zinaambukizwa. Wanawake pia wapo wanaoambukizwa tabia za kiume. Kama umekaa kwenye jamii ya wanaume ambao ni kama wanyama, they are not, sijui nisemeje. Natafuta lugha rahisi ya kueleza. Yaani kama umekaa kwenye jamii ambayo wanaume ni kama wanyama, mifugo. Yaani unaishi kama mifugo wengine tu. Yule mwanamke naye atakuwa na hizo behavior. Si umenipata? Kwa sababu gani nakwambia kwa asili wanawake ndio wangekuwa viongozi vita visingekuwepo. Kwanza wanawake wana soft voice. Wanaitumia sharp voice kwa sababu wameadapti tabia ya mazingira ya wanyama wa kiume. Kwa hiyo wanatumia sauti zao kujilinda. Lakini wanawake wana soft voice. Si umenipata? Wana uwezo wa kuzungumzana, kusutana, ila hawana uwezo wa kugombana kama vita. Si umenipata vizuri?
Yeah.
Kwa kama wanawake nao kwa asili wangeishi kwa asili yao ya softness walionao kuanzia kwenye mwili,
Pasipo kuadapt tabia za upande wa pili za kiume.
basipo kuadapt tabia za kiume, wanawake wangekuwa viongozi duniani, tusingekuwa na vita, kwa sababu wangebaki kuwa soft.
Kwa baadhi ya nchi ambazo wao ni viongozi.
Na kama wanaume ambao wangewazunguka wangekuwa wanatumia zaidi ya akili, kwa sababu hiyo softness ya kinywa cha mwanamke ina uwezo kukujaza pia mwanaume ukatoka nje ya akili yako ukaishi kwenye hisia zake. Mwanamke ndio kiumbe pekee duniani mwenye uwezo wa kumanipulate kiumbe chochote.
See?
Si umenipata vizuri? Kwa hiyo kisiasa, wanaume wengi wanaoingia kwenye siasa wameadapt tabia za kike, tabia ya ubinafsi wa kutaka kudhibiti uwezekano. Kwa hiyo yeye akiwa sehemu hataki na wengine wafike ile sehemu. Hiyo sio asili ya kiume. Asili ya kiume wanaume wanafikiana, wanawake ndio wafikiani. Sio, umenielewa vizuri?
Wafikiane kwa maana ya kutengeneza uhusiano, urafiki
Yaani sijui nielezeje.
au sharing katika aspect tofauti tofauti.
Sijui nieleze. Najaribu kutafuta lugha rahisi ya kuongea kitu hiki lakini sasa nakosa.
Wanaume tunafikiana labda kwa maana ya kwamba ni viumbe ambao moja kama in nature tuna wivu. Kwa hiyo mimi kuchangia au kusaidiana mwanaume mmoja na mwingine ni kitu rahisi.
Yes.
Yeah.
Unajua wanaume ndio watu wanaongoza kwa kusalimiana sana kuliko wanawake. Oh, inakuwaje wazee, shwari, fresh.
Umjui oya aje.
Wanawake hawasalimiani.
Yes, eh?
Maana kila mmoja ni mrembo, yuko matawi, kila mmoja ni malikia. Lakini sisi we don't care about that.
Yeah.
Si umenielewa? Kwa hiyo kama wanaume wanaoingia kwenye siasa wangekuwa wamepevuka kiuelewa kwamba tunatakiwa kufikiana wote, tuwe kwenye usawa sawa. Hakuna mwanaume yote anaingia kwenye siasa angekuwa anapambana kumdhibiti mwanaume mwingine. Ile ni tabia ya unyama jumlisha na tabia ya kike, wamejifunza. Kwa hiyo wanataka sasa wadhibiti na wengine. Kwa hiyo mfumo kijasusi umefanikiwa kutengeneza mfumo wa kisiasa ambao umedesign wanaume wana tabia jike na tabia ya upeo wa mnyama, bado hawaja evolve.
Sio, umenipata? Ndio maana matatizo mengi duniani yanatengenezwa na watu ambao wameathirika na hali hizo. Sio, umenielewa vizuri? Kwa mfano ukiangalia mtu kama nani, nitolee mfano hai, mtu kama Trump. Ukiangalia Trump alivyo, ukiangalia na Obama alivyo, ni watu wawili tofauti. Mmoja anaishi tabia ya kiume, mwingine anaishi tabia ya unyama na tabia jike.
Mm. Yupi ni yupi, nani nani?
Obama anaishi, ndio maana wanaume wanaitwa gentleman. Unaelewa maana ya gentle?
Utulivu, gentle.
Deep, utulivu, ustaarabu.
Gentle.
Wanaume ndio viumbe wastaarabu.
Gentleman, gentleman.
Gentleman, hakuna gentlewoman. Ladies and gentlemen.
Watu waliofikia level ya utulivu, ustaarabu wa hali ya juu, gentleman.
Level ya ustaarabu, Yes. Sasa ukisikia mwanaume ana wivu, hebu niambie, hana ustaarabu, is a stupid.
Hana ustaarabu.
Ukisikia mwanaume ana chuki kwenye siasa, ameondoka kwenye level gentleman, ameenda kwenye level ya ladies, ya ujike na upeo wa mnyama. Wanaume kwa asili they are gentle, yani ni viumbe vistaarabu ambao vinaishi kwenye usawa sawa, kwamba nikimwona jamaa yangu kwamba mbona huyu haendi, njia zake za maisha haziendi sawa, nitamfuata. Aise, nini kitakusumbua? Atapiga piga chenga na hapana, we kuna moja mbili tatu inakusumbua, mfanye hivi na hivi na hivi. Huo ndio wanaume. Lakini wanawake wakiona mwanamke mwenzao labda amevaa nguo mbaya, watakaa kikundi waanze kumjadili.
Kumsema.
Hao ndio wanawake. Ukiona wanaume wanajadili mwanaume mwenzao anayefeli, ujue wale ni wanawake waliovaa nguo za kiume.
Se?
Ukiona wanaume wanapanga mpango wa kumdhuru mwanaume mwenzao, wale ni wanawake waliovaa nguo za kiume. Wanaume in nature they are gentle, wastaarabu, kwamba wanazungumzana, wanafikiana, wanaambiana bila magomvi.
Gentleman.
Ndio asili ya kiumbe kinaitwa mwanaume, na hasa kwetu hapa Afrika.
Mwanaume.
Ndio maana zamani vijana walikuwa wakisumbuana kutokana na mfumo wa makuzi ya balehe au mabadiliko ya balehe. Wazee walikuwa wanaitana, wanakuja na ng'ombe au wanyama, wanachinja huku na kule, wanapatana, bifu imei.
Imeisha.
Na wewe unakumbuka kule kwa Mkwawa kwamba Mkwawa alikuwa akienda kama vita vimetokea, anawatembelea wale waliopigana na watu wake, wanamaliza yale mambo, wanakula, wanamaliza na wanampa mke,
Kama zawadi.
ondoka na binti yetu huyu kama zawadi, tudumishe undugu. Kwa hiyo wanaume kwa asili, kama kwenye siasa wanaume wangekuwa wanatumia hiyo kanuni ya ugentleman, ustaarabu wa hali ya juu, kusingekuwa na vurugu zozote ambazo unaziona kisiasa, kwa sababu wanaume wangekuwa na uwezo wa kuzungumzana, yani wanakutana, wanazungumzana.
Lakini hata hivyo kuna kauli nyingi zimetolewa na watu kwenye mataifa tofauti.
Yeah.
Hapa Tanzania, taifa kubwa kama Marekani. Kuna kipindi Marekani mgombea mmoja wa wagombea alikuwa ni wa kike. Watu wakawa wanasema bwana, Marekani haiwezi kumchagua mtu fulani kwa sababu ni mwanamke, ni ngumu sana mwanamke kuongoza Marekani. Still bado watu wanaamini mwanaume anaweza kuongoza kwa sababu ya ugentleman wake. Hawaamini katika mwanamke. Hilo unasemaje?
Sio hawaamini katika mwanamke, ni kwa sababu yule mwanamke asingeweza kuongoza kwa sababu wanaomzunguka wengi sio wanawake, ni wanaume, na ambao na wenyewe hawana level za juu za ustaarabu. Sasa angeongozaje?
Ni ngumu.
Wanataka mnyama mwenzao ambao ataenda kinyamanyama wote. Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio sababu tu, wala hamna kitu kingine.
Wala hamna kitu kingine.
Mimi nitakupa mfano. Mimi nimewahi kuanzisha vikundi vya vijana wa kiume, sio, umenipata vizuri? Ambao wanakuwa sasa katika maisha, yani sasa wanaelekea kwenye, nilikuwa nafanya research by the way. Vile vikundi vilikufa hata kabla havijafikia hatua ya kumachua. Lakini nimewahi kushiriki kuanzisha vikundi vya vikoba vya kina mama. Na tulikuwa wanaume watatu, mimi na jamaa wangu mmoja anaitwa Jeremia, na jamaa akiwa anaona hii clip hata anajifahamu. Na jamaa mmoja, tulikuwa wanaume watatu tu kile kikundi, walikuwa wanawake 47 na sisi watatu, jumla 50. Sio, umenipata? Kile kikundi kuanzia siku kinaanza kuanzia zero cash mpaka kikafikisha shilingi milioni 170. From zero cash Mpaka tu milioni 170 capital. Si umenipata vizuri? Na ni ndani ya miezi 6.
Viongozi walikuwa wakina nani?
Viongozi ni wanawake.
Ah,
Mimi nilikuwa tu kama mshauri wa project.
Okay.
Ila viongozi walikuwa wanawake. Lakini from zero cash to 170 million ndani ya miezi 6. Tuliweza kutengeneza hiyo pesa. Si umenipata vizuri? Lakini kikundi cha vijana ambao ni wanaume tupu hakikuweza kumachua hata kutengeneza 30,000.
Wanyama hao.
Kwa sababu gani? Wametoka kwao na tabia za unyama, alafu wameambukizwa tabia za kike hizo wanazosema kutafuta maisha. Mtu anayetafuta maisha ni kwamba ana uchache wa possibilities, ana uchache wa taarifa, ana uchache wa awareness, si umenipata? Alafu anataka matokeo ya haraka. Si umenielewa vizuri?
Sawa.
Huyo ndio mtu anatafuta maisha. Lakini mtu anayeishi maisha anaishi according to the flow, anaenda na mtetemo wa ulimwengu. Si umenielewa vizuri? Sasa hiyo ndio tofauti ambayo tuko nayo. Si umenipata? So ukija ukiangalia katika mfumo wetu wa maisha ambao tuko nao, hususan mambo ya kisiasa, tumepata shida nyingi hasa sisi barani Afrika kutokana na sababu hizo. Tumepata shida.
Kwa viongozi wengi hawana tabia.
Viongozi wengi wa kiume kwenye siasa za Afrika na duniani sehemu zingine hawajafika kwenye kiwango cha juu cha ustaarabu wa kiume. Bado wako kwenye upeo wa chini wa unyama na upeo wa chini wa kike. Kwa sababu mimi ndio maana mimi personally I hate mfumo wa siasa za Afrika zinazofanyika kwenye mabunge ya Afrika. Yale mambo ya kuongea kama watu wanapayuka. Nasema mheshimiwa, nasema.
Wanafokeana.
That's not logical. Ile ni drama.
Sio halisia.
That's not logical.
Sio reality ile.
Sasa unawakuta wanaume nao wanazungumza hivyo, mheshimiwa spika, napenda kusema yeah.
Ah.
That's not logical.
Hao ni technical issues.
Hapana, hapana, ile ni drama.
Mic ni mbovu au hazikamati vizuri au wanatumia boom mic kama za Kanumba.
Si umenielewa? That's not logical. Kwa sababu men wanaume tuna deep voice, hakuna haja ya kupayuka.
Eh, kwani upayuke?
Na hata zile presentation unazo present kwa mifumo ya mabunge yetu, una uwezo wa kuziandika zile ukampelekea muhusika.
Eh. Mm.
Sasa kwa sababu kwenye politics kuna kitu kinaitwa shape shifting, kwamba wananchi wangu wakiniona ninazungumza hivi kwa ukakamavu ndo nitaonekana shujaa, nasukuma mambo yaende.
Mm.
So unajua kuna ile heroism drama, sijui umenipata vizuri?
Eh, okay.
So ukiangalia kwenye mfumo wetu wa kisiasa wa bara la Afrika, that's a challenge, ile ni changamoto.
I see. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tutaweza kusaidia wanaume wapevuke kwenye viwango vya juu vya ustaarabu, wanaume ambao wanaingia kwenye siasa na wale watu wanaopiga kura kuchagua wanaume kwenye mifumo ya kisiasa hawataki kuangalia vyama wanavyotokea au vitu wanavyozungumza.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wanatakiwa waangalie tabia zao za asili za wanaume ni zipi.
Mm.
Are they gentle?
Mhm.
Wana stability kwenye akili zao?
Mm.
Wana uwezo wa kuzungumza bila kupayuka?
Mhm.
Wana uwezo wa kuzungumza content zaidi kuliko mashambulizi ya mdomo? Si umenipata vizuri?
Mm. Mm.
Then wanaweza wakawachagua wakawa viongozi ambao wakatuletea solution kwenye maisha yetu ya Kiafrika. Nje na hapo, that's a very big challenge.
Okay. Wachokonozi.